Efeso sura ya 3 mstari wa 20. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Kwa hiyo kuna wakati katika Mungu kuyajibu maombi yako haishi tu kile ulichomuomba, anaenda zaidi ya kile ulichomuomba, kwa sababu Mungu anajua kwa uhakika wewe unahitaji nini. Anaenda zaidi ya kile ulichomuomba. Anasema au tuwazavyo, anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo kaka yangu, dada yangu, Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa habari ya mke wako anaweza, kwa habari ya mume wako anaweza, kwa habari ya watoto wako anaweza, kwa habari ya biashara yako anaweza, kwa habari ya shule yako anaweza, kwa habari ya maisha yako anaweza. Sijui ni kitu gani hicho katika maisha yako ambacho Mungu hawezi kukuletea jawabu. Mungu anaweza na Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 17 na mstari wa 27. Lakini hii mistari inapendeza sana ukisoma wa 27 kwanza alafu ndio usome wa 17. Yeremia 32:17 27, ila nitasoma kwanza wa 27 alafu ndipo nitasoma wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo nafahamu kwamba hapa mahali tupo tumekaa kuna wakati ambapo hapakwepo kabisa, yani hapakwepo. Hapa hii sehemu yote ilikuwa hewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko aliyesema iwe, ikawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu, Mungu aliwasaidia walipata eneo la kujenga nyumba yao ya ibada. Alafu Mungu akaweka ndani ya moyo wake, kwamba lile jengo wataliweka wakfu na kulihamia baada ya mwaka mmoja. Jengo sio ndogo, jengo la kuchukua watu 50,000. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa na Mungu kwamba baada ya mwaka mmoja mtaingia. Kwa hiyo anzeni kufanya mipango na anzeni kufanya kazi kama vile mnajenga jengo kwa mwaka mmoja. Na sio banda la kuku mzee wangu. Ni bonge la jengo la ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ametoka pale, amesimama Jumapili kanisani, ametangaza kwamba tuna hii project tunafanya, tunajenga nyumba ya ibada na tutahamia. Akataja tarehe ya Jumapili ambaye ya 52 toka ile Jumapili aliyokuwa amesimama kutangaza. Ametoka sasa pale kutangaza. Sasa adui akaanza kumzozoveza. Akamwambia mwaka mmoja. Umesha kusikia lini jengo kubwa namna ile linaweza likajengwa kwa mwaka mmoja? Maswala ya uhandisi anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi. Alafu Mungu kwa sauti ndogo tulivu ya Roho Mtakatifu akamuuliza, niliumba ulimwengu wote kwa siku ngapi? Akamwambia siku 6. Hilo jengo nimekuambia nitakusaidia ulikamilishe kwa muda gani? Mwaka mmoja. Akasema kwamba yani mimi Mungu nishindwa kujenga kajengo kamoja kwa mwaka mmoja, na nilijenga kila kitu, niliumba kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana kwa siku 6. Akatoka tuko ndani anapiga kelele. Anasema mwaka mmoja ni mrefu sana, mwaka mmoja ni mrefu sana. Ndani ya mwaka mmoja wakahamia ndani ya jengo lao. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kumwekea mipaka Mungu. Kama wewe umechacha, yeye hajachacha. Fedha na dhahabu vyote ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kama wako watu wengi kinyume na wewe, wako wengi upande wako kuliko walio kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtumishi wa nabii gani yule? Mtumishi wa nabii Elisha, Gehazi. Wakati wamezunguka kwenye ule mji wa Dothani. Akasema yule mtumishi akasema ole wetu. Mtumishi akamwona akasema huyu. Akasema Mungu, hebu mfungue macho aone. Kwanza akatangaza akasema walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio kinyume nasi. Alipofunguliwa macho kuona mlima mzima umejaa majeshi kumlinda mtu huyu mmoja. Hebu sema majeshi kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Yaani Mungu angekufungua macho uone unalindwa kiasi gani. Sio amekuwekea bouncer moja. Kuna malaika wa Bwana ambao wanafanya kituo kuzunguka makazi yako ili kukuokoa na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema hivi, anasema tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Alafu anauliza, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kwa ni swali hili anakuuliza. Alimchukua Nabii Ezekiel yule, Nabii Ezekiel akampeleka kwenye bonde la mifupa mikavu. Sasa huyu ni nabii ambaye ameona maono ya Mungu ya ajabu. Unafahamu kuna sura ya kwanza alimuona Mungu live. Sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, Ya 4 na ya 5. Huyo ni mtu ambaye alimuona Mungu live, ana kwa ana. Alafu Mungu anaenda naye kwenye ile bonde, anamuuliza vipi hii mifupa inaweza kaishi? Akaangalia ile mifupa ilivyokauka. Akaangalia ile mifupa ilivyotawanyika kwenye lile bonde. Akasema hivi hivi huu mfupa wa mguu hapa, hivi kweli mfupa wa mkono uko hapa karibu, mbavu zake ziko hapa karibu. Na kwa nini? Kwa sababu wanyama wakali wamepita kwenye lile bonde, wamesambaza mifupa ya watu kila mahali kwenye lile bonde. Ezekiel badala ya kusema haiwezekani, akasema tu Mungu wewe wajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akampa ufunguo wa kufanya, akasema anza kuitabiria hii mifupa neno la Bwana. Kwa hiyo katika hali ulionayo, hebu anza kusemesha hiyo hali yako neno ambalo Mungu anakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye mstari wa 17 Yeremia anasema, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na mkono wako ulionyoshwa. Akasema hapana neno lililo gumu usiloliweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana neno gumu usiloliweza. Bwana Yesu apewe sifa. Chale, nakumbuka katuli ulipokuwa una struggle na issue yako ya afya. Yaani huwezi kuamini Chale yule ndio yule ambaye amesimama anatembea kawaida. Yaani ilifika mahali hawezi kutembea. Yaani alipata ulemavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kufanya hali iwe ngumu, amekuja kwa mchungaji wake amuombee, mchungaji amemgomea. Mbona sikuombei? Wewe unakaa nyumbani kwa mchungaji unataka uombewe? Chukua neno, tembea na maombi, Mungu atakuonekania. Nilikuwa namuona kila siku pale barazani nyuma pale jikoni. Jikoni. Mimi sijui alimaliza neno mara ngapi kwenye kipindi cha ugonjwa wake, lakini yule pale. Ushuhuda wa ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani Mungu akashindwa swala lako. Nisaidie kujiambia mwenyewe, haiwezekani Mungu akalishindwa swala langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema mimi sina kazi. Hivi unafahamu ni watumishi wangapi anawapa kazi kila siku kwenye shamba lake? Ukiachilia mbali kwenye mambo ya siasa, kuna watu wanahitajika. Kwenye mambo ya uchumi, kuna watu wanahitajika. Kwenye elimu, kuna watu wanahitajika. Kweli kazi yako haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umemwekea tu mipaka Mungu wa Israeli. Unamwelekeza Mungu nipe kazi pale. Unajuaje anataka akupe kazi pale? Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema Yeremia kwamba hapana neno lililo gumu usiloliweza. Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza mstari wa 34 hadi mstari wa 37. Luka sura ya kwanza mstari wa 34 hadi wa 37. Hapo nisaidie kumgeukia jirani yako, mwambie sikiliza vizuri neno kwa sababu tukimaliza utaniombea. Mwambie ili asisinzie kwa sababu anahitaji imani inayotokana na hili neno. Alafu tukimaliza tu lazima akuombee, na atakapokuombea tutauona mkono wa Bwana ukitembea mahali hapa baada ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mariamu akamwambia malaika, yani malaika anamwambia Mariamu utachukua mimba. Alafu Mariamu anafikiria, anasema hivi mwanamke anachukuaje mimba bila ya kukutana na mwanamume? Na mimi hapa nilipo sina mume. Mimi hapa nilipo najulikana kama mwanamwali. Inakuwa kwaje nikapata ujauzito? Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili maana sijui mume? Nampenda sana Mariamu alivyo. Yaani pastor huyu Mariamu alipopokea unabii, alafu hakukimbia kusema I receive. Anasema ngoja kwanza. Unasema nitapata gari, sina kazi, nitalipataje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unanitabiria kwamba nitajenga nyumba na sina kipato ambacho kina, yani hiyo tu kupanga nyumba yenyewe nina struggle. Hebu niambie itakuwaje neno hili? Unajua siku hizi si watu ni ukisikia nani I receive. Itakuwaje? Mariamu aliuliza itakuwaje neno hili? Akamwambia malaika, stop, subiri kwanza. Itakuwaje neno hili na mimi sijui mwanamume? Anakuambia mtumishi wa Mungu kwamba utapona na una ugonjwa ambao hauwezi kupona, umeshaambiwa na daktari. Anambia hebu subiri mtumishi wa Mungu, nitaponaje wakati nina ugonjwa wa kufisha? Ili akuonyeshe kwenye neno la Mungu, ili imani yako ishirikiane na hiyo ahadi, kwa sababu ahadi ya Mungu lazima ishangamane na imani ndani ya msikilizaji ili iweze kuleta matokeo. Mariamu akasema yeye subiri bwana, hebu niambie litakuwaje ili neno na mimi sijui mume. Malaika akajibu, uzuri moja malaika akajibu. Ukiuliza utaelekezwa. Anasema akamwambia, sasa ukisikia mtu anakuambia tu amini tu. Kaka yangu, dada yangu, huwezi ukaamini usichokielewa. Huwezi.
Unaweza tu ukaamini kwa sababu unaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema unajua hivi vitu vinapita akili ya mwanadamu, ndio maana vinahitaji ufunuo. Ukielezewa kwa ufunuo, ukielewa, ndipo unaweza ukaamini. Kwa nini? Kwa sababu imani ni kuwa na nini? Uhakika. Uhakika ni kitu gani? Ni kujua pasipo nini? Shaka. Kujua pasipo shaka kunatokana na nini? Kunatokana na kuelewa. Kwa hiyo tuache hii kitu watu tuliokoka naambia amini tu, amini tu. Ili uweze kuamini lazima uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa hiyo ili hili neno litimie, Roho Mtakatifu na nguvu zake aliye juu zitahusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili niweze kupata hii kazi ambayo ninamwamini Mungu kwayo, Roho Mtakatifu na nguvu zake aliye juu zitahusika. Ili niweze kupata hii tenda ambayo ninamwamini Mungu kwayo, Roho Mtakatifu na nguvu zake aliye juu zitahusika. Ili niweze kufaulu kwa kiwango ambacho natamani kufaulu, Roho Mtakatifu na nguvu zake aliye juu zitahusika. Ili niweze kupata mtoto na wameniita ni tasa, Roho Mtakatifu na nguvu zake aliye juu lazima zihusike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Anasema kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Afa akamwambia ili sasa aelewe, akasema kwamba ngoja nikupe ushuhuda wa mtu mwingine ambaye ana muujiza unaofanana wa kwako. Tena tazama jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, kwa sababu wazee hawapati ujauzito. Lakini Elizabeth ambaye alikuwa ni ndugu yake na Mariamu alipata ujauzito. Anasema na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Afu ndipo Mariamu akasema I receive. Akasema iwe kwangu kama neno lako. Sio ambalo hujalielewa, lazima ulielewe kwanza. Alafu ndipo sema iwe kwangu. Unasema iwe kwangu kwa kinywa chako, wakati ndani ya moyo wako unaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kesi ya Mariamu tunaona wazi kuna mambo ilibidi yakae mahali pake ili hili jambo litokee, lakini bado Mungu aliingilia kati, akaenda kinyume na kanuni za asili ambazo yeye mwenyewe aliziumba. Bwana Yesu asifiwe. Akampa Mariamu mtoto. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18, Mwanzo sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 14. Tupitie hapo tena kwa haraka. Huyu ni mwanamke mwingine anaitwa Sara. Sara alipita umri wake wa kupata mtoto, lakini Mungu akaja katika maisha yake akampa mtoto. Wakamwambia wale malaika waliokuja, yu wapi Sara mkeo? Akasema yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa maneno mengine, lugha rahisi ya kisayansi hapo, Sara alikuwa hana mayai ambaye angemsaidia kupata watoto. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake. Yaani ingekuwa ni Sara angekuwa ni mama wa Dar es Salaam, angetia tu wala ujielewi unachosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kuna ahadi imeshaikuja katika maisha yako mpaka unatamani kumwambia Mungu, wala ujielewi Mungu unachosema. Yaani mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nataka nikufanye mkuu, nasema mimi. Alikuja kwa Gideon akasema mimi natoka kabila la Benjamini, natoka kwenye ukoo dhaifu kuliko koo zote katika hilo kabila. Mungu akasema nenda kwa uwezo wako huo huo na mimi nitakuwa pamoja na wewe. Yaani Mungu sio kwamba anahitaji kitu kingine cha ziada, hivyo hivyo ulivyo na yeye. Kuna vitu vya ajabu vinaenda kutokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mimi niko hapa nauza mkaa, Mungu ananiambia kuna siku nitakuwa na supermarket mimi. Kama unaweza ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo wako, halimhitaji Mungu. Kama liko nje ya uwezo wako, ninakushauri muamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize akusaidie kuelewa itakuwaje. Akishakuelekeza itakavyokuwa, basi mwambie iwe kwangu kama neno lako. Wangapi wetu tumekatia tamaa vitu vikubwa kwa sababu tulijidharau. Tuliona sisi Vitu vikubwa havifanywi na watu wakubwa, vinafanywa na watu wa kawaida wenye Mungu mkubwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nafuatilia habari fulani za sayansi za karne iliyopita. Kuna jamaa mmoja anaitwa Archimedes. Watu ambao wamesoma uhandisi, wamesoma fizikia wanamjua huyu jamaa. Alitoa law of flotation, Archimedes principle, alizitoa zile, lakini zote zile alioteshwaga. Amelala tu katika usingizi akaiona, akaamka, akafuatilia zile hesabu, akakuta ndivyo ilivyo, akatoa hiyo kanuni. Mungu akitaka kukusogeza toka hapo ulipo, wala hakusukumi hata na mkono, wala hakusukumi hata na kidole. Anasema tu, Bwana Yesu asifiwe sana. Unasogea kwenda mahali unapotakiwa kuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Sara akacheka. Na namshukuru Mungu kwamba Mungu hakukwazwa na kucheka kwake. Akisema ni wapo mkongwe. Yani alitoka kwenye uzee akaingia kwenye ukongwe. Alikuwa ni kokoo, alikuwa ni bibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ndugu yangu, ilikuwa ukimwona Sara unaambia na huyu bibi amemfika nini? Bibi amejaa tumbo anatembea. Huyu bibi ana uvimbe, sio uvimbe. Ana Isaka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema ni wapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Afu Mungu akauliza, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Akasema kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Mungu aliyempa Sara mwana wa kiume hajabadilika, hajabadilika, atafanya pia kwa ajili yako. Hebu tu tulimalize hili. Kuna kitabu kile cha Hesabu, andika, utaenda kusoma mwenyewe, nitalielezea tu. Hesabu 11 mstari wa 18 hadi 23. Mungu alizungumza na wana wa Israel kupitia Musa. Akasema watakula nyama mwezi mzima. Musa akasema, Mungu, au samaki wote wa baharini watavuliwa ili wale nyama hawa? Au wanyama wote tulionao watachinjwa ili waweze kula nyama mwezi mzima? Alafu Mungu akasema utaona kama neno langu litatimia kwako au la. Utaona kama neno langu litatimia kwako au la. Na naamini asubuhi ya leo au Jumapili ya leo Mungu anasema na mtu mmoja, utaona kama neno langu litatimia kwako au la. Wakati bendi mnasogea, Zakaria sura ya 8 na mstari wa 6. Zakaria sura ya 8:6. Anasema Bwana majeshi asema hivi, ingawa hili ni neno lililogumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu, asema Bwana majeshi? Bwana Yesu asifiwe. Ni gumu kwako sawa, lakini Mungu anataka Jumapili ya leo ujue sio gumu kwake, na atalifanya, atalimaliza na atalitatua. Marko sasa mwisho 10:26 27. Marko sura ya 10 26 27. Anasema nao akashangaa mno wakimwambia, ni nini basi awezaye, ni nani basi samani awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Wangapi wetu katika ibada ya leo tunaamini yote yanawezekana kwa Mungu? Yote, yote, yote. Yaani mpaka na la kwako hilo linawezekana na Mungu. Naomba usimame kwa miguu yako hapo ulipo. Simama kwa miguu yako tafadhali hapo ulipo. Haleluya. Alafu sasa, kwa sababu unaamini kwamba yote yanawezekana kwake aaminie, na yote yanawezekana kwa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Embu naomba kwa maneno yako mwenyewe mwambie Mungu hilo swala lako. Labda sio la kwako, wewe huna issue, labda la mpendwa wako, la ndugu yako, la jamaa yako. Embu kwa maneno yako mwenyewe naomba umwambie wakati huu. Nena mbele za Bwana, mwambie.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.